Yeah. Check it up, what's up? Is my man Dracula Mmea Temba Tembele mbabe wa mdomo kutoka kule kule kiumeni. Mtego wangu umebaki manyoya eh. Kanga uonekani, umenidanganya, umenifanya miboya eh. Eh bwana wewe kaa hivyo hivyo. Kwenye safari ya maisha kuna situation nyingi, kwa sababu watu wengi wamemfahamu Temba kwa ajili ya muziki, na mimi sio mwanamuziki peke yake. Mimi ni player wa basketball, mimi ni mjasiriamali, mimi ni mwanamuziki, mimi ni baba wa familia. Kwa hiyo nina vitu vingi nafanya ambavyo vinanifanya niweze kuhudumia kila part hizo nilizozitaja kama 4 au 5. Kwa hiyo nilikuwa nahudumia zile pande nyingine ambazo nimezizungumza. Hivi nilikuwa shule, ni mwanafunzi, nimemaliza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanya niwe busy, ndio maana nikaamua kukaa kimya ndani ya miaka miwili. Sio kimya, nilikuwa na record na naangalia wenzangu wanafanya nini. Na nilikuwa nawafuatilia wale wanaofanya vizuri. Sababu unatakiwa umwangalie anafanya vizuri ili wewe ufuatishe ile njia na yeye aweze kufanya. Sababu sisi tuko kwenye industry siku nyingi. Najua nini nafanya, umeelewa bwana, na naelewa nini kinafanyika na naelewa jamii inapenda nini. Ndio maana nimekuja na ninapita mle mle ambao kwa vijana wangu damu zinachangamka, wanafanya vile na najua jamii inataka nini. So nimeleta track yangu mpya inaitwa Kulikoni. Na ni Kulikoni kweli.
Eh?
Sisi unajua watoto wa Temeke bwana, tushazoea kulala na mbu.
Kwa
Mchana nzi, usiku mbu, yani tunaona tutafanyaje tena? Nimelenga binti, nimekutana naye nikampa namba ya simu, yeye kwake akagoma kunipa. Kwa hiyo nikawa nasubiria kupigiwa, nasubiriwa kutumiwa message, kimya. Nashangaa sasa kulikoni, wakati tumekutana alikuwa ana enjoy, anafurahi kuonana na mimi, nimejitambulisha kwake, kila kitu kimekuwa poa. Ninaona kulikoni, kwa nini apigi simu, atumi message? Mpaka mwisho wa siku nauliza hiyo simu imeibiwa au imekwenda wapi au imekuwaje? Huko kuna mtu kanipigia TikTok na msuli. Na ngoma nimeleta hapa Global hapa ndo kwa mara ya kwanza, for the first time nimeleta hapa kwa mara ya kwanza, nimewaletea Global TV.
thank you. Thank you. Okay.
Sababu hapa ndo nyumbani na tunaelewa nini kinapatikana hapa. Kwa hiyo nimeleta hapa kwa mara ya kwanza na naamini hapa jamii itapokea kwa mara ya kwanza.
Okay. Okay.
Yeah. Wategemee collab inayokuja Temba featuring TMK. Mimi nitashirikisha wale TMK members wenzangu. Kundi lipo, kazi ishafanyika. Kazi tumefanya miaka mitatu ambayo imepita nyuma. Umeona bwana, wakati huo tunarekodi miaka mitatu nyuma zile nyimbo za dakika 6 dakika 5 ambayo industry sasa hivi haipokei hizo minutes. So inabidi tubadilishe mfumo na tuendelee kwenda na kazi. So ndio maana mimi nitaleta track ya kwangu mimi featuring TMK. Lakini hakuna tatizo. Wale wenzangu wote wapo ambao walitangulia mbele ya haki, nadhani tusha announce watu wamesikia, lakini kila kitu kiko sawa, hakuna shida. Ndio maana mimi kila siku nazungumza hata TMK, mimi naamini TMK ipo. Unaona bwana, hata wale member wengine nikikutana nao naambia tunasubiri nini? Lakini naamini Mwenyezi Mungu yupo na sisi huwa tunaishi kwa ajili ya kumwamini Mungu. Tutarudi tufanye kazi kwa sababu jamii ilikuwa inatupenda na tulikuwa tunawapenda. Na muziki ni kazi yetu. Tushakuwa watu wazima sasa hivi, tuna familia. Mimi naamini katika wale members wote sasa hivi ni baba wa familia. Tatizo nini? Kama tunaishi kwa chuki inasaidia nini? Ukiishi kwa chuki ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naamini kila siku nasema ipo siku Mwenyezi Mungu atasema vijana wangu kaeni hapa, fanyeni kazi, endeleeni kufanya jamii furahi. Kwa hiyo mimi sina shida na mtu, sina tatizo na mtu. Mimi huwa siku zote nasema muziki wa zamani na sasa hivi kidogo wamepishana. Foundation ukiitengeneza kipindi cha nyuma, yani nasema si watu wa nyuma tu, foundation tuliotengeneza kipindi cha nyuma ilikuwa ni steel, yani tumeshindilia nondo kwenye zege. Umeelewa? Kwa hiyo ni ngumu. Yani sasa unajenga gorofa kipindi cha Nyerere, unakuja kujenga gorofa kipindi cha sasa hivi.
Kitu ambacho kiwezekani.
Yaani kulipiga mtama lile gorofa la kipindi kile, nondo ziwekwa pale, soma sila simenti haibiwi.
Yeah.
Umeelewa bwana? Simenti haibiwi, mchanga uchomeke uchomeke. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini, hata mimi wakati naenda nilikuwa naamini ndio maana ukiangalia performance ndio ifanya, hata Fela alikuwa kwenye mashine. Fela akaniambia bwana, mimi hapa napiga nyimbo sekunde 30 38. Nakata. Sekunde 30 38 nakata. Ndio nilifanya hivyo. Sikupata nafasi ya kuimba nyimbo nzima.
Okay.
Ilikuwa ni chorus verse, chorus verse, au chorus peke yake. Kwa sababu tulitengeneza msingi ambao, nilitengeneza msingi ambao ulikuwa ni mzuri. Kwa sababu nilizamani tulikuwa tunajua nini tunafanya. Unajua muziki ni message. Muziki ni kufanya watu wafurahi. Leo unampa mtu message lakini unamfanya afurahi. Kufurahi ni njia moja ya kucheza. Kutengeneza ile maudhui ambayo yanamuingia mtu akilini, anasahau matatizo. Kuna mtu unaweza kumwekea muziki, mtu amehukumiwa kuuawa, yani anataka kuuawa kesho, huko kupiga muziki hapa akacheza, yani anasahau kama anatakiwa kuuawa kesho, umeelewa? Au mtu anataka kufungwa kesho akasahau. Ni kwa sababu gani? Kuna vitu unatakiwa uboreshe. Na vile vitu vinaenda kwa kisasa. Hata message, huwezi kuimba message ya kipindi mwizi aliimba kipindi hicho miaka 90 na sasa hivi.
Sasa hivi mambo yamebadilika, sayansi na teknolojia imekuwa. Kwa hiyo unataka uboreshe vile vitu uende kisasa. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi nahitaji kuongeza vitu. Ndio maana nimeongeza. Hata Kulikoni ukisikia, ukisikiza beats, ukisikiza message, ni vitu ambavyo tofauti ambavyo nyuma havikuwepo. Yes. Nafanya sio kama mimi peke yangu, mimi na watu naongoza, na mkubwa na wanawe, umeelewa, na familia nyumbani, na kuna watu wengine niko nao, tuna biashara tunafanya. So kuna vitu huwa vinaingiliana. Ili ndio maana unaona sasa hivi mwaka unaisha, nikaona no. Hapa lazima nipige konzi la utosi sasa hivi hapa nilete hii kazi Kulikoni. Kwa sababu mashabiki nimewaahidi mpaka wengine walikuwa wanachukia, wananiambia Temba, what the problem hapa? Nini? Kaona hapana, huu mwaka simalize hivi. Hata kuna marafiki zangu nimewatumia, wananiambia bwana, kwa nini usubiri mwaka uishe? Nikamwambia no. Nimekaa kimya sana. Nikimaliza mwaka ukiisha ni mwaka wa pili. So lazima nilete kazi. Kwa hiyo kimya changu, mashabiki zangu, msikate tamaa. Kesho nawaletea mkwaju mpya. Leo nimeuleta hapa Global TV kwa mara ya kwanza. Yaani hapa ndo kwa mara ya kwanza inapatikana hii nyimbo Kulikoni. Video nimefanya Ulaya, Uingereza, hapa. Wewe Ulaya nilikwenda kwa ajili ya show, nilikwenda Uingereza kwa ajili ya show, so nikaona lazima nifanye kitu kule, siwezi kuenda hivi hivi nikapoteza nafasi. Yeah, nikaona lazima nifanye kazi pale, nikakutana na director anaitwa Eddie Juma ambaye tulikuwa naye Tanzania hapa, anaishi kule. Nikamwambia bwana, my brother, lazima tufanye kazi hapa. Nimefanya kule video mbili. Yeah, kwanza ndio hii tumemaliza na ya pili inakuja. Tofauti ni kubwa sana. Wenzetu kule location ni nyingi mno, yani unaweza kwa shoot ukapata, yani ukapata clip hata 200 mpaka unachanganyikiwa uedit uweke wapi uweke wapi, mpaka director anachanganyikiwa. Tena especially mimi kwa sababu mimi siishi kule. Mimi nimekwenda sasa hivi nilikuwa ni mara yangu ya 4. Kwa kile unachoona ni kizuri. Kila nakiona engo, tukae hapa shoot. Kiona hii, kaa hapa shoot, akipita binti, muite yule tushoot naye. Ikipita gari zuri, hapa shoot. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona tofauti na huku kwetu hapa unahangaika, location unafanya hivi na hivi, kila kitu kubwa kubwa. Ukiweza kufanikiwa kufika pale, gharama zinakuwa zimepungua. Sasa kule vitu vinakuwa juu, labda ni mavazi, labda chakula, lakini wenzetu location ni very easy. Na models kule ni kazi sana kupata. It's a lot of money. Wanangu tunaanza upya. Eh bwana, tembele au sio wanangu? Kama nilivyowaambia sitowaangusha na nyinyi msiniangushe. Nimewaletea mkwaju mpya wapo unaitwa Kulikoni. Alafu baadaye nawaletea ngoma nyingine inaitwa Mtaalamu wa Daa. Au sio bwana? Nawapenda sana, mnipende sana. Tuendelee kuwa pamoja. Hii nchi ni yetu, bara ni letu, Afrika, dunia ni yetu. Mambo mengine tumwachie Sagodi.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday
haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali, nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu. Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.